Of the Lord.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni mwema sana.
God is good.
Ambia aliye pembeni yako umependwa na Mungu.
Tell your neighbor that you have been loved with God.
Usimwambie kama unamuogopa, mwambie umependwa na Mungu.
Don't tell them like you are afraid them.
Maana tukikuuliza ni lini ulimwambia haiyatokeaka.
If we can ask you when you tell them, just tell him like you have been loved by God.
Lakini leo mwambie umependwa na Mungu. Aha, na amependwa kweli kweli. Amen.
They have been loved truly.
Mungu wetu ni mwema sana tena mwaminifu.
Our God is very great and faithfully.
Niende kumshukuru Mungu
I will go to thank the Lord
kwa maana yeye ni mwema tena mwaminifu.
because he is great and faithfully.
Alijua ya kwamba siku ya leo na dakika ya leo
He knew that today and at this minute
kwamba tutakuwa mahali hapa
I'll be at this place
tuongee kwa ngambo yake yeye,
so we can speak on his behalf,
tuongee maneno yake.
His word, so we can speak his word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tumekuja hapa kutafuta ufalme wa Mungu,
We came here to look in the kingdom of God.
na ni vizuri kuona wapendwa bado wana shauku ya kumtafuta Mungu.
And it's better to see the beloved of God that are very thirsty to see the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Pumzi tunayopumua ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
The breath that we are breathing is because of God's glory.
Tukitoka kwenye mabarabara hizo, tunafika nyumbani tukiwa wazima,
If we come from across the street and we are alive, we get home alive, the glory to God.
sifa ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ninashukuru pia Mungu
I thanks again at God
kwa sababu ahadi zake ni timilifu.
because his promise is faithfully.
Mungu akiahidi,
When God promises,
hata jua iangaze usiku,
even the sun can be bring a light in the dark, in the night.
hata mwezi na jua vikutane,
Even as the moon and the sun can meet,
atatimiza matendo yake.
he's going to complete his promises.
Itatimia ile aliyosema Mungu,
The thing that God is speak is going to complete it.
hata ikawie namna gani,
Even it's going to be late,
ahadi za Mungu ni timilifu.
the promises of the Lord is faithful.
Kwa nini ninasema hivi?
Why am I saying this?
Kuna baba yetu aliyesimama kwenye haya madhabahu
There is our father who stood here in his altar.
akatuambia maneno ya kinabii.
He prophesied. He said some word that he was prophesying.
Nakumbuka alisema kwamba mnaona ile ngoma,
He says, do you see the drums right there?
mwaka kesho kuna wengine watakaopiga ile ngoma.
Tomorrow they're going to be new people's going to be clapping that area.
Akasema wapiga vyombo,
Playing that. Also the instruments here.
mwaka kesho mtaona wengine wanapiga vyombo.
Next year, you'll see some new faces playing the instruments.
Akatuambia habari za baraka zetu maishani mwetu.
And he spoke about a blessing in our life.
Pale huwa tunakaa tunaandika,
When we see there, we written down. We writing down.
baba anasema nini?
Our father said this.
Baba anasema nini?
Our father said this.
Mwaka kesho, hiyo aliyoisema yeye, kufika mwaka kesho,
That the one that our father spoke to reach next year,
ahadi za Mungu zikatimia.
the promise of the Lord was fulfilled.
Vijana wakaitwa emergency kikao,
The youth was called an emergency meeting.
kikao cha haraka,
The emergency meeting.
na tukapewa tarehe kwamba mwezi wa sita, kama wa sita wa saba hivi,
And we were giving the date in a June or July.
fanyeni hili ambalo Mungu analolitaka.
You guys going to do this what God wanted you guys to do.
Mungu ni mwaminifu sana.
God is very faithful God.
Nikakumbuka mahubiri ya yule aliyesema kwamba mwaka kesho,
And I remember the preacher of the one who said next year,
tukaona kina ya Mungu wakaanza enda pale,
and we start seeing Brother Yamungu start going over there.
wapiga vyombo wakaenea.
And I will see other new people on the instruments.
Kwa hiyo tunasema sifa utukufu zimrudilie Mungu.
We say the glory belongs to God.
Hatuna haja ya profeta international.
We don't need any prophecy and national prophecy.
Haya tunayohubiriwa kila leo hapa yametosha.
The stuff that we've been getting here every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunayoambiwa na baba zetu kila leo hapa ndiyo ushuhuda wa maisha yetu.
Everything that our father has been speaking on us here, that's the testimony of our life.
Ukisubiri uende utaharibu tiketi bure.
If you wanted to cross over the sea, you're going to just lose your ticket for free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ninamshukuru Mungu kwa maana aliloahidi limetimia.
I thank God because something that he promises has been fulfilled.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya wazazi wetu.
I thank God for our spiritual father.
Wachungaji wetu.
Our pastors.
Nashukuru pia na uongozi wa kanisa mzima.
And also the whole entire congregation of the church.
Nashukuru pia uongozi wa vijana
And also I'm thanking for the leader of the youth for the nurturing,
kwa malezi, kutulea sisi vijana wa karne hii.
to accept and lead us to the glory of God.
Ni shughuli kweli kweli,
It's a hard working, truly, but they are here because of us.
lakini wako hapa kwa ajili yetu. Sifa na heshima zimrudilie Mungu.
All the glory belongs to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Baada ya kushukuru, kitabu cha Wakorinto wa pili.
After thanking God, we're going to open our book in 2 Corinthians.
Wakorinto wa pili sura ile ya 3.
2 Corinthians 3.
Nitaanza kusoma mimi Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
2 Corinthians 3, 1 to 6.
Na nitakapomaliza nitamuomba sekretari wa vijana.
When I'm done, I'll ask the secretary of youth.
Kura ikikuangukia leo,
When the chance go to you, you go by God's glory.
unaendana na utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo atatufungulia pia Wakorinto wa pili
And he's going to open again 2 Corinthians 3,
sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
verse to 6.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
I'll read in the name of Jesus.
Maandiko yanasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Kiingereza.
I read in 2 Corinthians chapter 3, verses 1 through 6 says, "Are we beginning to praise ourselves again? Are we like others who need to bring you letters of recommendation, or who ask you to write such letters on their behalf? Surely not. The only letter of recommendation we need is yourselves. Your lives are letters written in our hearts. Everyone can read it and recognize our good works among you. Clearly you are a letter from Christ showing the results of our ministry among you. This letter is written not by pen and ink, but with the Spirit of the living God. It is carved not on tablets of stone, but on human hearts. We are confident of all this because our great trust in God through Christ. It is not that we think we are qualified to do anything on our own. Our qualification comes from God. He has enabled us to be ministers of his new covenant. This is the covenant not written of laws, but of the Spirit. The old written covenant ends in death, but under the new covenant, the Spirit gives us life." Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, Mungu wa uzima, Mungu mwenye mamlaka, tuko mbele zako Bwana. Acha neno la leo lipate nafasi ndani ya wana wako. Bwana wa uzima, Roho wako Mtakatifu aweze kuchochea nguvu zilizomo ndani ya wana wako. Kazi yako ifanyike sawasawa na mapenzi yako. Bwana wa uzima, naomba nipotee, wewe Mungu uonekane mahali hapa. Ninaamini ya kwamba Bwana umefungua masikio ya roho ya wana wako, watasikiliza neno na kulitendea kazi. Yote ndani ya utukufu wa jina lako nikiomba na kuamini. Amen. Andika kichwa chetu cha neno, mimi ni barua.
Write our theme of today, I'm the letter.
Mimi ni barua.
I am the letter.
Kuna karatasi hapa niliyoichukua kwenye meza ya Tio na Enoke.
There's a paper here that I take from Theo and Enoch's table.
Hii inaitwa karatasi.
This is just a paper.
Haina maandishi yoyote.
There's not any writing on.
Lakini nikichukua kalamu,
But when I take a pen,
nikianza kuandika juu ya hii barua,
when I'm start writing on this letter,
karatasi inabadili jina.
the paper will change the name.
Haraka sana inabadili jina.
Quickly, it's going to change the name.
Inaitwa barua.
It's going to be called a letter.
Inaitwa barua
It will be called a letter
kwa sababu ina auteur aliyeandika.
because there's an author who writes on it.
Kuna maandishi juu ya hii karatasi.
There is a written on this paper.
Na ndiyo sababu imetoka kuwa karatasi inaitwa barua.
That's why it moved from be calling a paper and it's coming a letter.
Na ili kwamba ujumbe ninaoandika juu ya karatasi hii
For that, the message that I've been writing on is on top of this letter,
uwe na heshima kwa yule atakayepokea,
to have a honor to the one who's going to receive,
uonekane ni wa muhimu.
to be seen like you're an important person.
Ujumbe huu usisomwe na mtu mwingine.
This message, it cannot be reading by anybody,
Kwa akili ya binadamu
by human thoughts.
nitaichukulia bahasha.
I will take an envelope. I will take an envelope.
Kuweka envelope na kuchukua barua kuweka ndani ya envelope
To take an envelope and to take a letter and pull inside of envelope.
ni kwa sababu isisomwe na mtu awaye yote yule.
That means I don't want this letter to be reading by anyone.
Ujumbe uende na heshima
The message can go with respect,
ili mlengwa apate ujumbe na asome.
so that way the receiver can receive this message and read.
Fikiria ukipewa barua ambayo imeandikwa tu bila bahasha,
Think yourself when you receive a letter without no envelope.
kuna maneno utakayoyasema.
There is some word that you're going to take from that envelope.
Utajiuliza, huyu iliwekwa kwenye envelope akafungua
You're going to start asking a lot of questions. Did this letter was an envelope or was just open?
au je? Au namna gani?
Oh, how this could be.
Haya ndiyo mawazo ya wanadamu.
This is the human being thought.
Ili ujumbe wake ufike kwa mlengwa bila kusomwa na mtu yeyote, lazima uingie kwenye bahasha.
So that the message can be reached to the person, who, the receiver, they have to put this letter in envelope.
Barua tutakayoongelea leo
The letter that are we going to be speaking today, it's not this type of letter.
sio hii barua. Sio hii ambayo nimeiweka ndani ya envelope.
It's not the one I put inside of an envelope.
Kwa sababu mambo ya Mungu ni tofauti sana na mawazo ya wanadamu kila leo.
Because the thing of God is totally different from a human being.
Barua tutakayoongelea leo mchana wa leo ni barua ambayo imebeba sifa mbili.
The letter that we're going to be speaking this evening, it's only take two honors.
Sifa ya kwanza, barua inajulikana na watu wote.
The first honor, the letter can be known by everybody.
Pili, sifa ya pili, barua inasomwa na watu wote.
Second, the letter can be read by everyone.
Sasa utajiuliza, hii barua hii kwa akili ya wanadamu nimeitafutia envelope.
And then you're going to start asking yourself, this letter, because of a human, I've looked and for envelope.
Lakini barua ya mambo ya Mungu iko wazi.
But the letter of God, it's wide open.
Haihitaji uende ununue envelope.
You don't need to get an envelope.
Haihitaji uende ku post office.
You don't need to go to the post office.
Ni barua inayojulikana na watu wote, ulimwengu mzima.
It's a letter that's been known by everybody, the whole entire globe.
Pia ni barua inayosomwa na watu wote.
And it's a letter that has been reading by everybody.
Nayo barua ni wewe na mimi.
And that letter is you and I.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the name of the Lord again.
Ambia aliye karibu yako, mimi ni barua, mwambie hajui.
Tell your neighbor that I am the letter.
Usiposema niko na kuona.
If you don't say I'm seeing you, tell them I'm the letter.
Ambia aliye pembeni yako, mimi ni barua. Mwambie tena, mimi ni barua.
I am the letter.
Na ndo theme yetu ya leo.
That's the theme of the day.
Kama hajui, mwambie tu mimi ni barua.
If he doesn't know, tell them I'm the letter.
Niko barua kwa sababu ninasomwa na watu wote.
I'm the letter because I've been reading by everybody.
Niko barua kwa sababu
I'm the letter because I'm a wide open.
niko wazi. Na ulivyosema kwamba wewe ni barua na unasomwa kweli kweli.
When you say you are a letter and you have been reading by everyone, everywhere that you are working, you have been reading by everybody.
Kila unapotembea unasomwa kabisa. Matendo na mwenendo wako unasomwa.
Your act and your action, it's been reading.
Maneno unayoyatamka ndani ya kinywa chako yanasomwa na yanajulikana na watu wote.
The word that you are speaking, they have been reading, and everybody will know that.
Watumishi wa Mungu, mwambie tena, mimi ni barua.
Servant of the Lord. Tell them that I am the letter.
Mimi ni barua.
I'm the letter.
Tuone sasa kwa nini
Let us see why
Paulo alituandikia haya maneno.
Paul written this word to us.
Mwaka wa 55.
On the 50 years, on the 55 years,
Mwaka wa 55.
Kuna mji ambao uko kusini mwa Ugiriki.
There is a small country that is on the side of a Greek.
Mji huo uko miles 48 kwenda Athene.
That one has 48 miles to go on a 10.
Na mji huo unaitwa Korinto.
And at that country, it's called Corinth.
Paulo alienda kufanya injili pale.
Paul went to take the evangelist down there.
Akaandika barua yake ya kwanza pale Korinto.
He write his first letter in that country.
Akafungua kanisa la kwanza pale Korinto.
He opened his first church in Corinth.
Akafanya kama lile ambalo Mungu alimuagiza kufanya.
And he do exactly what God had told him to do.
Paulo akaendelea na safari zake.
And Paul continued with his journey.
Akaendelea na safari zake Paulo.
He continued with his journey.
Kule alikokuwa akasikia mambo yanayoendelea ndani ya kanisa aliloliacha.
The place that he was, and he heard the stuff that was going on inside of the church.
Akaambiwa machafuko yanayoendelea ndani ya kanisa,
And all the problem that was going inside of the church.
kama machafuko yanavyoendelea katika kanisa za leo,
Just exactly how the problem is going through church of today.
kama machafuko yanayoletwa na wanadamu wa siku za leo.
Just exactly how the problem, the trouble is bringing by people of today.
Kwa sababu gani?
Why?
Kusudi ya yeye kuandika Wakorinto wa kwanza
The reason for him to write the First Corinthians,
ni kwa sababu watu wa Korinto walijawa na kiburi sana
because the people of a Corinthian, they had a lot of arrogance inside of the church.
ndani ya kanisa. Kiburi.
They were so proud, boasting themselves.
Na ukipenda kujua mshahara wa kiburi, muulize Ibilisi, atakwambia.
And if you know that you want to know the price of boosting yourself, ask
Alipopenda kujipandisha ana cha mtema kuni alichokipata.
this person how the stuff they get it from it.
Watu wa Korinto walijawa na uasherati.
The people of Corinthians, there were a lot of them were prostitute.
Usharati ulienea ndani ya kanisa.
The prostitution was all over the place in the church.
Paulo akasikiliza hivyo.
And Paul heard,
Ukitaka kujua mshahara wa usharati,
if you want to know the price of being a prostitute, ask David what come to his child.
muulize Daudi kilichompata kwa watoto wake. Atakuambia vizuri sana.
David will tell you exactly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Vipawa na karama vilivyomo vilivyokuwa ndani ya kanisa ya Korinto
The gift and the talent that was inside of the church of Corinth, they were using wrongly.
vilitumiwa vibaya sana. Paulo akasikiliza.
Paul heard.
Mafundisho yalikuwa yanasikilika vibaya na mafundisho ya uongo.
The teaching was wrongly teach.
Badala ya kusoma ujumbe kama vile ulivyoandikwa,
Instead of reading the word exactly was written, they will add more on top of that.
wao wanaongeza ya kwao. Paulo akaandika Wakorinto wa kwanza.
And Paul write the First Corinthians.
Ilikuwa barua kali kwenda kwa Wakorinto
That was a letter going to the Corinth country
kwa sababu ya mabaya aliyoyasikia kwa ajili ya kanisa.
because of the wrongness stuff that Paul heard.
Na aliandika hayo maneno kusudi ni moja tu.
And he write those words just for one reason.
Sababu ilikuwa ni kurudisha, arejeshe kabisa watu ili warudie kwenye neno la Kristo.
He wanted to bring all the people back again so they can come back to the word of Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Akapeleka barua.
He sent a letter.
Paulo akasikia kwamba barua imeeleweka.
Paul heard that the letter was well received.
Watu ni kama kanisa inaanza kurudi kwenye msingi ulio bora.
And he heard that the church started coming back to the good foundation.
Ni kama vile watu wanaanza rudi kabisa kwenye misingi na mafundisho ya Kristo.
It was seeing that the people start coming back to the word of God, to the teaching of God.
Alifurahi sana Paulo.
Paul was so excited.
Akarudi.
And he come back again.
Akaja kuwaandikia sasa barua ya pili.
And he come to write the second letter again.
Akawaandikia barua ya pili. Haya tuliyoyasoma sasa hivi hapa sasa.
This is the second letter that we just come to read.
Akasema kwamba hivi nina nafuu.
He said, right now I'm way better.
Niko vizuri.
I'm actually well.
Kwa sababu ujumbe nilioutuma
Because the message that I sent has been well received.
umeeleweka. Lakini pamoja tena na ujumbe kueleweka,
But even though the message was well received, the people of Corinthians,
watu tena wa Korinto walimtaabisha sana Paulo.
they make Paul suffer.
Wakawa wanajiuliza,
They start asking themselves,
huyu alitumwa na nani?
who sent this person?
Paulo alitumwa na nani?
Who sent Paul?
Mambo anayoyafanya
The stuff that this guy is doing, it's not bad, actually.
sio mabaya sana, lakini yanatoa watu kwenye sheria.
It's breaking the laws.
Paulo akienda kuhubiri sehemu,
When Paul went to go preach somewhere, and he moved, and those people will go, they said, even for the stuff that he teach you, Paul, the law is exactly the same.
anatoka, Wakorinto nao wanaenda, wanawaambia pamoja na aliyowafundisha Paulo, sheria ni pale pale. Kwa maana wao walikuwa walalia sheria.
Them, they were just going to the laws.
Torati ilikuwa kichwani kwao.
The word was actually in them. The Torah was in them.
Mwanzo kutoka mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, yote ilikuwa hapa.
To start from the beginning to here, it was everything inside of them.
Kama kuna sheria kusema usikule mnyama, hata Paulo amekuambia mnyama usikule.
If there was a law that says you cannot eat an animal, even Paul told you to eat the animal, you will not eat that animal.
Wakawa na mashaka sana na hofu na Paulo.
They had a lot of doubting.
Paulo akasikiliza hayo maneno.
And Paul heard those words.
Ndio maana Paulo akatuandikia hapa.
That's why Paul write this.
Wanajiuliza huyu alitumwa na nani?
They're asking themselves, who sent this guy?
Alikuwa na kina Barnaba huyu? Hapana.
He was with Barnabas? No.
Huyu alikuwa na Mathayo huyu?
He was with Matthew?
Hakuna.
No.
Alikuwa na Andrea huyu?
He was with Andrew.
Kuna barua aliyoiandika Yesu.
There's a letter that Jesus writes.
Si atuonyeshe kwanza hiyo barua ili tumkubali kwa anavyoongea.
He have to show us that letter so we can believe in what he's been saying.
Paulo moja kwa moja akatuandikia hapa.
And then Paul, he come right away to write.
Ilikuwa ni message kwao.
It was the message to these people.
Paulo akasema hivi, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe
And then Paul says, how we coming on boosting ourselves?
au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu?
Or we need some other honor letter that can come to us again.
Barua yenye sifa, una wale wafanyakazi ambao tuko hapa.
The people works are here.
Kabla utafute kazi,
Before you start looking for a job,
lazima utajaza application.
it's must to fill out an application.
Mwisho pale kuko stile inasema reference.
And at the end, then there's a place that I have to do a reference.
Maana ya ile reference ile ni kutafuta tabia yako.
The meaning of a reference is to looking your behavior.
Utawaambia nilikuwa manager Kongo, nilianza tumika mwaka hivi na mwaka hivi, nikaenda huku nikapata kazi ya pili, nikalipwa pesa nzuri, nikakula.
You tell them I was the manager in Congo. I started working this year and this year. And I went this way and I got a second job and I was getting paid well and I ate.
Lakini mwisho huku kuna tuulize nani kwa vyote ulivyotuambia kule juu.
But at the end of everything that you have been taught to tell us, who should we ask?
Tabia yako tuiulize nani?
Your behavior, who should we ask?
Paulo akawaambia, je, tunahitaji sasa barua pia hapa ili kuja kwenu?
So Paul says that we need another letter to come to you guys.
Mimi ndio nilifungula kanisa hapa na mlikuwa mnaona.
I'm the one who opened the church here, and you see me here.
Ile kanisa niliyofungua na ni nyie ambayo mko ndani ya kanisa.
And the church that I have been hoping, I open is you guys inside of the church.
Sasa barua gani ya sifa unayohitaji?
What letter of honor are you looking again?
Swali kwa Wakristo.
The question to the Christians.
Je, unahitaji barua kuleta mwingine kwa Yesu?
You need another letter to bring another person to Christ.
Unahitaji barua kuleta mwingine kwa Yesu?
You need a letter to bring another person to Christ.
Tukupe application na tuandike reference.
Do we need to give you an application and write and reference down?
Kisha atakayepata application baba mchungaji sasa aanze pigia wale mareference kujua tabia yako.
And then the one after pastor receiving that application, and he can start calling everyone to ask you your behavior.
Paulo akawaambia mara ya pili ni ninyi ndinyi barua yetu.
Paul says, you are the one, you are the letter.
Hatuna haja ya karatasi.
We don't need a paper.
Hatuna haja ya kuniambia nilienda hivi, pigia huyu namba ya simu hii.
We don't need a paper and tell me call this person or this person.
Nyie ndiyo barua ya Kristo.
You are a letter.
Na hii barua hii haijaandikwa na kalamu iliyotengenezwa China, imeandikwa China.
And this letter, it's not writing by the pen that I was coming from China.
Kama hii zina iko wapi, imeandikwa tu China.
I don't know where this company is.
Sisi tunaichukua kama ilivyo.
It's just a China pen.
Katika mambo ya Kristo hauhitaji mambo ya kuandika.
In a Christ things, you don't need a pen.
Kwa sababu katika Torati kwenye mlima Sinai,
Because in a Torah, in a mountain of Sinai,
Musa alikuwa anabeba jiwe.
Moses was taking a rock.
Kwa sababu akiandika kwenye jiwe, hata moto ipite, maandishi yatabaki.
When he was writing on a rock, even the fire can come, the word will still there.
Hata mvua inyeshe, maandishi yatabaki.
Even the rain is going to come down, the word is going to remain.
Kwa hiyo barua tunayohitaji sisi sio hii ya ink,
For that, the letter that we are need, it's not the ink.
lakini ni barua iliyoandikwa wapi?
It's a letter that has been writing inside of your heart.
Kwenye mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na barua yenyewe ni wewe na mimi,
And the letter is you and I.
matendo yetu na mwenendo wetu
Our acts and our walking.
yakoje?
How is that look?
Tukifanya examen de conscience,
If we do an examination for 5 seconds,
sekunde 5, kila mmoja afikirie maisha yake binafsi.
and you think yourself about your life,
Ulimwengu wa leo hauhitaji barua.
the earth that we are living on, it doesn't need a letter.
Watu wanayaona tu matendo yako.
The people are seeing your act.
Watu wanaona unavyoongea.
The people are seeing the way you talk.
Watu wanaona unavyoenda.
The people are seeing the way you are walking.
Yaani wewe ni kukuona tu barua.
When they see you, a letter.
Kisha ule ufike kwake umwambie twende kanisani Sunday.
And if you go to that person else and tell them, let's go to church on Sunday,
Tugeuze kwanza, angekuwa wewe ungefanyaje?
then let's change. If that was you, how could you do?
Ungekuja kabisa kanisani?
Can you come to church?
Watazame pale nje matendo yetu.
They have to look our behavior outside.
Waangalie matendo yetu sisi wamtukuze Mungu.
They have to look our act so they can glorify God.
Hawana haja uambie.
They don't need for you to tell them.
Hatuna haja. Paulo akawaambia hakuna haja ya hizi karatasi za muenvelope.
Paul tell them, you don't need this paper in an envelope.
Elewa mtumishi ya kwamba
Know that the servant of the Lord,
wewe ni barua ya Kristo
you are the letter of Christ
iliyoandikwa si kwa kalamu hii.
that was written without no ink.
Paulo alitaka kuweka agano katikati ya Mungu
Paul wanted to make a promise from between God.
Mungu aliweka agano
God make a promise
kwa wana wa Israeli kupitia Musa
through Israeli people to Moses
kwa haya yaliyoandikwa,
for the stuff that was written,
kwa ambayo wao wanajipiga kwenye moyo ya kwamba siku ya Sabato na uitakase siku ya saba ni saba na kila mmoja na
for the stuff that they're boosting themselves. On a Sabbath, we're going to do this, we're going to clean ourselves and everything.
imekuwa hivi na hivi, lazima iwe hivyo.
It's going to be this, this, and it have to be like that.
Lakini Paulo alipokuja kwenye Agano Jipya
But when come to the New Testament, and it says the word
akawaambia andiko linaua, mauti, utakufa ukilisoma vibaya.
can kill. You can die yourself if you are bad reading.
Kama ulielewi utaenda vibaya.
If you are not understanding, you can go wrong.
Elewa maandiko, acha Roho Mtakatifu akufunulie message.
You have to understand. Let the Holy Spirit to reveal himself on you.
Message moja inaweza ikasomwa na wahubiri 1000, lakini kila mmoja anakuambia ya kwake.
The one message can be read by 100 preacher, and every preacher, they can tell different stuff.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Roho analeta uzima.
The Spirit bring life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Niliwaambia katika safari ya pili ya Paulo kwa nini alituandikia haya. Ukipenda mengi zaidi
I tell you about Paul's story, why he write these two on us.
utaenda kusoma nyumbani.
You can go read this at home.
Matendo ya Mitume
The book of Acts 18, 1 to 18.
18 1 hadi 18. Utajua kwa nini Paulo alipokaa pale akaendelea kufanya na mambo mengine.
You will know why Paul writes this and then why he continued to do other stuff.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Watu wengi ndani ya ulimwengu huu
So many people in this world,
tumekosa kuwa mabarua
we are lucky of being a good letter.
kwa sababu mbili.
With the two good reasons.
Namba moja, mtazamo.
The first is the looking.
Mtazamo.
You're looking.
Watu wanakutazama wewe na wewe unatazama watu wengine.
People are looking at you, and you are looking at other people too.
Kwa kuangaliana, wewe niangalie na mimi nikuangalie,
By me looking you and you looking me,
ile barua inaanza kuwa inatafutiwa envelope.
the letter start start looking and we start looking for envelope.
Nikisema barua ya envelope ni hii.
When we start speaking about a letter with envelope is this one.
Lakini kwa kuwa unatazamwa na watu wote
Because you have been reading by everybody, and the people can read you with, everybody can read you.
na unasomwa na watu wote, hakuna sehemu utajificha.
There's no any place that you're going to hide yourself.
Hakuna sehemu utajificha.
There's no any place you're going to hide yourself.
Nitaomba msomaji
I'll ask again our reader,
anisomee Samueli wa kwanza.
1 Samuel
Samueli wa kwanza sura 16.
1 Samuel 16.
Tuone mtazamo pale.
Let us look at another good looking of there.
16 5 hadi 7.
16, 5 to 7.
Upendo karibu.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi 6. Nasema 5 hadi 6.
5 hadi 6.
5 to 6 to 6.
Neno la Bwana linasema, naye akasema, naam, Kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. 6 na mwisho, ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele yangu. 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Habari zilizopo hapa ni habari za Nabii Samueli.
The news that is here, the story, is the news of a prophet Samuel.
Baada ya mfalme Sauli kumkosea kutokutii sauti ya Mungu,
After the king Saul, he wasn't respecting the voice of the Lord,
ufalme wake ukawekwa kando, Mungu akajichagulia mwingine.
his kingdom was put away. And God chose another person.
Mungu akamwambia Nabii Samueli,
And God told Prophet Samuel, go to Jesse and get there, do what I'm going to tell you to do.
nenda kwa Yese, fika kwa Yese, fanya lile nitakalo kuamuru. Samueli akaenda.
And then Samuel went.
Kufika pale, mlisomewa hapa,
To get there, you heard the story.
wana 7 Yese akaweka pale.
7 kids, this person put in front of them to mind thoughts.
Kwa akili ya binadamu, Samueli akamwangalia Eliabu.
And then Samuel looked at the guy.
Akamwangalia Eliabu.
And he looked at Eliab, a good handsome boy.
Handsome boy. Akamwangalia.
And he looked again at him.
Kwa akili ya kibinadamu, mtazamo,
With the mind thoughts, the looking of the human being.
karibu afanye lile ambalo Mungu amemtuma kwa nani? Kwa Eliabu.
He was very close to do what was being sent.
Wi-Fi connection pale pale.
The Wi-Fi connection automatically.
Mimi siangalii kama wewe, kama binadamu wanavyoangalia.
I don't look like you, the way human being is looking.
Wi-Fi ilipopanda, connection ilipokuja, akasema, yes, ndo wote hawa.
The Wi-Fi trying to start up. The connection start coming. He says, they say, Yes, is this the right one?
Oh, kuna mwingine huko.
No, there is another person.
Kwa akili ya binadamu Samueli aliona tu Eliabu.
With human thoughts, Samuel says Eliab.
Na Mungu akamwambia, wewe unamuona ni handsome.
And you see this person handsome.
Na alikuwa handsome kweli kweli.
And the guy was a very handsome.
Mungu akasema, huyu mimi simtaki.
And say, this person, I don't like him.
Mungu haangalii kama binadamu, kama nyie mnavyoangalia.
God doesn't look the way we are looking.
Sisi tunaangalia tu kwa nje.
We are just looking from the outside.
Huyu anatembea hivi.
Who this person is walking like this.
Alikuwa anatembea hivi, huyu mtoto anaharibika.
This person wasn't working like this. This person has been bad.
Mungu akamwambia, wewe, mimi siangalii kama uangalia.
God told Samuel, I don't look like the way you look.
Siangalie kimo chake.
I don't look his I refuse this person.
Nimemkataa huyo Eliabu. Kwa nini Eliabu alikataliwa?
Why Eliab was refused, denied.
Yeye ndo alikuwa kapiteni wa Sauli, baba yake iko chini kule.
His father was down there. He was the captain.
Alikuwa anaomba msamaha mpaka anakata kanzu ya priest.
He was asking for forgiveness and it cut off a priest his clothes.
Akamwambia, sitaki. Huyu ndo general wa yule mfalme aliyekataliwa.
And he said, this is person is the general of the person that I rejected.
Mungu akasema huyo nimemkataa. Na Daudi alipofika, Wi-Fi tena ikarudi.
When David came, the Wi-Fi come back again.
Kuingia aseme ndio huyu.
When he came and said, this is the one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu ndani ya makanisa.
There's a people inside of the church.
Kuna watu uko nje.
There are people outside.
Tunahukumu watu wengine kwa mtazamo tu.
We are judging people. We are judging people just by looking them.
Unamtazama tu.
You just look at this person.
Ukiona
When you see
kijana amekuwa na nywele nyingi,
if a youth has a long hair,
huyu mtoto anaharibika.
this person is being a bad kid. This kid is a bad kid.
Kijana akifuga nywele ndevu nyingi,
It's a youth live a lot of beard.
ase, vijana wa siku za leo, huyu mtoto anaharibika.
The youth of today, this person is being bad.
Kuna kijana humu ndani ya kanisa
There's a one youth here in the church.
nilimuona na ndevu nyingi, miaka 19 ama 20.
I see him with a lot of beard. He's a 19 or 20.
Nikamsogelea.
And I approach him.
Nikamuuliza, mbona mimi mtu mzima naona ni mchafu?
I asked him, I'm seeing it's like dirty on me.
Lakini wewe sasa tena anachanua kabisa.
But you, and he's been like looking good.
Ananiambia eti Nikikata nitakuwa mtoto.
If I cut him, I'll be looking young.
Nikiacha watu wataniheshimia kwamba niko mtu mkubwa.
If I leave them, people will respect me like I'm an elder.
Sasa ukimuita baba anakuona umemkosea.
If you call him a father, you feel like you're being bad.
Ukimuita mtoto anaona unamdharau, afuke nywele zake ili umuone ni mtu mzima.
Or if you call him like a kid, you have to let his beard so he can be called an old person.
Mtazamo. Tuwe na macho ya kiroho, watu wa Mungu.
Let us have a spiritual eyes.
Usitazame tu kijana yuko hivyo.
Don't just look this youth the way he looks,
Unasema kwa sababu uliona fulani ameshindwa, wote unawaingiza kwenye boti moya kwamba wote hao wameshindwa.
because you see this person fell and you put them in the same page. Oh, they have failed.
Haujui hatima ya maisha yake.
You don't know the future of this person.
The destiny. Haujui hatima ya maisha yake.
You don't know the destiny. You don't know the future of this kid.
Ambaye anashikilia maisha yake ni Mungu mwenyewe.
The one is holding this person in life is God.
Ngoja nikupe mfano kwa wale walioenda shule.
Let me give an example for those who go to school.
Definition ya psychologie,
The definition of a psychology,
etymologiquement hapo zamani ilikuwa ni étude de l'âme.
back in the days, it was a study of the soul.
Wanaposoma wanakuja kwa macho yako wanaambia ya Mungu,
When they come to you and say, Yamungu,
uko nawaza kesho
you're thinking tomorrow
utaenda yo.
you go to Iowa.
Saa 12 kesho
Tomorrow at 6 in the morning, you have to call your wife.
utampigia mke wako. Lakini walishindwa.
But they failed.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wasomi watakubaliana na mimi.
Praise the Lord. For those educated person, they fell.
Wasomi walikaa chini kwa sababu walikuwa wanadanganya kila mara.
They were just lying most of the time.
Unaniambia, ukiambia ya Mungu anaenda, yeye anakuambia kwanza sijapanga vya kesho.
If you tell them, I haven't even planned that.
Wewe unaanza kuniambia kesho nitaenda wapi?
And you start telling me, I speak with my wife all the time.
Vya simu naongeaka na mke wangu kila saa. Sio kesho tu.
It's not only tomorrow.
Wanasaikolojia wakageuza ile.
The psychologist fell and they changed.
Badala ya kuétudier l'âme ya mtu, ikakuwa étude de comportement humain.
After studying the soul of a human being, and they changed to how to look at person behavior.
Ni rahisi unapoona kiongozi hapa wangu
When you look this person and you say, oh, praise the Lord.
na wanasema Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwingine anaweka pantalo hapa, unasema
And you see another person put the pants down here, say, oh, this is the youth of this generation.
ndio wale vijana wa karne ya leo. Nafasi ya Mungu ndani ya maisha yetu ipo tu.
The place of God inside of a life is still.
Usihukumu mtu kwa macho,
Don't just judge any person by looking.
kwa sababu na wewe uko live, hauko mu envelope, ujue hivyo.
And you are alive and you are not in an envelope.
Hauko mu envelope.
You are not in an envelope.
Unatazamwa na watu wote na unasomwa na watu wote.
Everybody's looking at you. And you've been reading by everyone.
Matendo yetu.
Our act.
Matendo yetu
Our act.
yaseme.
Our acts have to speak.
Tufunge simu zetu.
Let us turn off our phone.
Tusiseme chochote kwa ajili ya wengine.
Let us not speak about other people.
Macho tu yataangalia tu.
Our eyes only. The eyes will just going to look.
Anasema, hey, na huyu naye.
You say, hey, this again.
Na huyu naye.
And this again.
Tunashindwa, tunazuia wengine kuja kwa Yesu kwa sababu ya matendo yetu.
We have failed how to bring other people to church because of our behavior.
Tunajua tunavyovifanya.
We know what we are doing.
Sasa nitasogeleaje huyu mtenda mabaya aje?
How am I going to approach to this bad person?
Hana haja mimi kumwambia.
Then they don't need for me to tell them.
Ana haja tu aone, aone tu.
They just need to see.
Mwambie mwenzako unasomwa na mimi nakusoma.
Tell your neighbor, you have been reading and I'm reading you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa ajili ya mtazamo twende tuone tena Yona.
Because of the looking, let's see Jonas.
Nampenda sana Yona.
I like this person a lot.
Yona alituma
Jonas was sent to go in Nineveh, and he fell down, and he turned his way to Tarshish.
kwenda Ninawi. Akapiga chele. Akaenda Tarsisi. Kulamuka hivi asubuhi, anajikuta yuko pale alipokatazwa kwenda.
When he wake up in the morning, and he found himself to the place that he refused to go.
Yeye peke ndo alikatala kwenda pale. Anajikuta tena yuko pale.
And he found himself to the place that he refused to go.
Sijui kama aliomba tiketi ya kurudi au je.
I don't know if he did ask for a ticket for returning back, but I don't know.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya lile ambalo Mungu alimwagiza kufanya.
And he did the stuff that God told him to do.
Akarudi.
And he come back again.
Lakini Yona alikuwa haelewani na wale watu.
But Jonas, he wasn't getting along with those people.
Sasa Mungu naye anamwambia uende, wewe ndio utaenda kubambia taarifa.
And God is keep sending, go, go, and you're going to send this message to them.
Akajikuta iko kule akawaambia taarifa.
And then he found himself up there, and he said the message.
Akarudi. Safari sasa yake ya pili, Mungu akamwambia, nenda kawaambie kama wakusikiliza neno langu na nawapa siku 40 nitawaangamiza.
His second trip. And God tell him, go tell them, if they're not listening to my word, I give them 40 days, I will destroy them.
Kwa kuwa Yona anawatesi kule, akasema tu Mungu ni Mungu wa rehema,
Because Jonas had some other people there. He said, God is God of forgiveness.
na akisema ahadi yake ni pale pale, haiwezi kugeuka.
When he says, and his promises is faithfully, he will never change.
Hivi gisi alisema atawapiga baada ya siku 40. Mungu hatabadilika.
Because he says he's going to beat them in 40 days, God will never change.
Neno la Bwana liko pale pale.
The word of God is there exactly.
Akawaambia mara ya pili, akafika, tubuni Tarsisi.
And he tell them the second time. Repent, Tarsus.
Mungu anawapa siku 40.
God give you 40 days.
Baada ya siku 40 mtaangamia.
After 40 days, you'll be destroyed.
Ndani ya moyo wa Yona muko tu mutasikia cha mtema kuni.
Inside of heart of Jonas, it's like you guys, you will see what you're going to see.
Ndio Mungu hata niwaambie namna gani, ameshasema kwamba mutaangamia na muangamie kweli kweli.
Even though I tell you guys, God, He has says already, you will be destroyed, and you will be destroyed truly.
Juu alikuwa hapendani na wale watu wa kule.
Because he never get along with those people.
Mtazamo maskini ya Mungu.
They're looking. Poor,
Kumbe Mungu aishajisamelea wale watu zamani.
God was already forgive those people.
Yona alipokwenda kuambia kule, aliporudi akasema wale masikio yao ni vile tu hawatasikia.
When Jonas went to tell them, when he returned, he said, they will never listen. They will never listen.
Mungu atawasha. Yeah, karante.
God, I'm telling 40 days.
Inawezekana alikuwa anahesabilia aziaenea, aziaenea.
Even it could be, he was even counting.
Kumbe nyuma yake kule maskini ya Mungu Tarsisi imejitakaza.
When after that, the Tarsus was already asking for forgiveness.
Alivyosikia sasa Yona
When Jonas heard, he come back.
akarudi akasema, wale waangamie tu, waangamie kabisa.
Now, those people, they need just to die. They need to be destroyed.
Mungu tayari ameshawasamehe,
God was already forgive them.
tayari ameshawasamehe.
He was already forgive them.
Siku ikafika, tusomee, twende na maandiko, hapana maneno ya kusema sema hapa.
The days passed. Please, read it for us. Let's not just go by saying.
Yona 4,
Jonas 4,
Yona sura ya 4, anza na 1.
4, start from 1.
Tunasoma Yona sura ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema
Achia kwanza pale. Ina maana Yona alikuwa na agreement na Mungu.
Stop right there. That means Jonah has an agreement with God.
Inawezekana balikala na Mungu chini.
He was sitting with God and speaking.
Akasema Mungu wote uwachape tu.
God just beat them.
Sasa hapa vitu vinageuka.
And his stuff has changed.
Sasa yeye anaanza sema sio kisi nilikuambia Mungu.
It's not the way I told you, God.
Sio hatukupatana hivi.
We didn't agree on this.
Ina maana yeye patano yake ilikuwa kwamba wakufe.
His argument was to beat them.
Endelea baba, endelea.
Continue.
hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu
Nilikuwa najikatalia. Endelea.
I was refused.
nalifanya haraka kukimbilia Tarsisi,
Juu ya hivi tu.
Because of this only,
Aha.
kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya.
Aha. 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 Mungu anaghairi mabaya.
God has refused to do bad.
Yona alijua kama Mungu si mwepesi wa hasira. Akwaki na yake visirani.
And he knew that God is not quick to act.
Ni mwepesi sana wa kusamehe.
He's very quick to forgive.
Lakini yeye Yona alitaka tu hey, 40 jours zienee.
But him, he wanted just to destroy them. Just after that 40 days,
Endelea.
Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu,
Unaona mtu akisha kufa,
you see when the person die,
unapokosa vile ambavyo ulivitaka, yeye alipenda wale wakufe.
when you are lack of stuff that you wanted, he wanted them to die.
Mungu kumbe aisha wasamehe zamani.
God was already forgive them.
Mtazamo wake ulikuwa kwamba wafe.
His looking was just to destroy them.
Sasa yeye anasema kama ni hivyo basi mimi nikufe.
If it's that, let me just die myself.
Hakuwa kwa kukufa hapo. Miaka 95 utakufa tu.
There's no anything to die. You die only.
Endelea.
maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Bisirani.
Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika?
Hungriness.
Mungu anamuuliza swali.
God asked him a question.
Ni vizuri umekasirika, sawa?
Is that better for you to be hungry?
Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini.
Ishia pale baba, ishia pale.
Stop from there.
Mtaendelea kusoma.
You continue.
Utaendelea kusoma unafika 6 pale.
You continue to read and get to 6.
Tunaenda na muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
We go to the time.
Mtazamo wa Yona ulikuwa ni vibaya kwa watu wa kule.
The look of this person was bad to God his people.
Ndivyo walivyo Wakristo wa sasa na wa ulimwengu wa sasa.
That's how people of today they have been.
Ukisikia habari za mtu hauelewani naye, unamtakia mabaya.
When you heard the news of the person, you always want them to be destroyed.
Unamtakia kama atakufa akufe.
If they can die, I want them to die.
Kumbe maskini ya Mungu yeye ameshajitakasa.
But God already repents.
Mtazamo.
The look.
Mtazamo.
The look.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Yona anasirika.
Did Jonas get mad?
Anasirikia nani?
Why is he getting mad?
Soma ile ya mwisho.
Read the last verse.
Ya mwisho pale.
The last verse.
6.
Yes.
Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango.
Kulikuwa mtango. Ina maana kulikuwa jua sana na Yona alikuwa anataabika.
There was a lot of sun and Jonah was suffering.
Mungu akamwekea kitu cha kumfunika.
And he got to put something to cover him from the to have a shadow.
Kumbe ulikuwa mtihani.
That was just a test.
Kulamuka asubuhi, mtango umeenda.
To wake up in the morning and that shadow, the thing that was helping to get a shadow, Jonah get mad again.
Yona tena anasirika. Sasa Mungu anamuuliza,
And then God asked him again,
unasirikia mtango niliyoweka?
why are you getting mad for stuff that I put it for you?
Wewe ndio uliuweka hapa.
Are you the one who put this stuff up here?
Ni wewe uliotesha usiku.
Are you the one let this tree to grow?
Lakini ulikuwa unanisaidia.
But the tree was helping me.
Sasa yeye anasirika ulie akufe.
Instead of him getting mad instead of dying.
Na kule Mungu ameshaponya mamilioni ya watu.
And God has healed so many, so many million.
Tuangalie mtazamo wetu wapendwa.
We have to look way better.
Tuangalie mtazamo wetu. Tuangalie jinsi tunavyoenenda.
Let us look the way we are working.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwenye swala la mtazamo tumalizie hapa.
So we're going to finish up by on looking.
Musa akapeleka wale wapelelezi 12.
Moses He took those 12 spies.
Wakaenda kupeleleza Kanaani.
And they went. They went to look in the Canaan and see if there's a good looking of there.
Tuone kama kuko sawa kule. 10 walipoangalia nguvu tu ya wale watu.
After looking those giant people, after seeing the power of those giants,
Kuangalia tu wale watu, nguvu tu. 10 wakasema hawataweza.
10 says we can't do this.
Walitegemea nguvu zao binafsi
They wanted their own power
badala ya kutegemea nguvu za Mungu.
instead of wanting God to be with them.
Unategemea nani ndani ya maisha yako?
Who do you put your hope in your life?
Unategemea nani ndani ya maisha yako?
Who do you put in your life?
10 walitarajia kukimbia vita
10, they run away from the war.
kwa macho ya binadamu.
Just by looking, by human eyes.
Mtazamo. Aseme, biko mingi hatutaweza.
They say it's so many of them.
Walitarajia kukimbia vita.
They run away just by the sight.
Wawili walitarajia kupigana vita.
And the two of them was ready to fight the battle.
10 waliona hofu ya maadui.
10. They were very hopeless after seeing those giants.
Imagine unaenda kupigana na mtu ambaye anakuzidi.
Imagine you are fighting with someone who's giant just by seeing the way they look.
Kuangalia jinsi alivyo. Anasema, tutaweza hapa kweli.
No, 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 we can't.
Tutaweza hapa, lakini wawili wakasema kwa nguvu za Mungu tutafanya nini?
But two of them, they said by God's power, we will do, we can.
Tutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa katika Kristo,
Beloved in Christ,
matokeo ya wale 12 wa Israeli
the result of those 12 people,
walipigwa na gharika.
they were beaten
Na gharika.
by storm.
Walizunguka zunguka jangwani.
They start going in the desert.
Wakazunguka jangwani.
They went around in the desert.
Lakini Joshua peke yake na Caleb
But only Joshua and Caleb They went to the promised land.
wakafanya nini? Wakaingia. Tuwe na macho ya imani.
Let us have the eyes of hope.
Tutegemee Kristo katika yote.
Let us trust God in everything.
Kwa sababu vita sio vya kwetu.
Because the battle is not for us.
Kuna mtu anakupiganisha.
There's someone is fighting you.
Haujui kama anapiganisha kilichomo ndani yako.
You don't know if they are fighting something that is inside of you.
Unashindwa kujua na wewe kilichomo ndani yako.
And you are not knowing what you are carrying.
Tuwe na macho ya imani.
Let us have the eyes of hope.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tumalizie na kukosa umoja.
Let us finish by not having
Tumekosa kuwa barua za Kristo
unity. We are lucky of being a letter of Christ because we don't have any units.
kwa sababu ya kukosa umoja. Hatuna umoja ndani yetu.
We don't have a unit in us.
Nani angejua kama Mathayo mwanafunzi wa Yesu na Simoni Zelote kama wangekuwa kwenye basi moja la kuwa wanafunzi wa Yesu.
Who knew that Matthew, the disciple of God, and a Simon, If they can go on the same page being the disciple of Christ.
Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru tu.
Matthew was just a tax collector.
Yesu akasema,
And God bring him.
njoo uifanye kwa Yesu.
Jesus bring, come do to me.
Simone Zelote alikuwa mwanajeshi.
And Simon too, he was a soldier.
Na walikuwa wanajiandaa kwenda kupigana, kupiga Wayahudi.
And he was ready to go fight the Jews.
Kwa hiyo Simone Zelote alipokuwa alimuona Mathayo,
Simon when sees Matthew,
akasema Mathayo ana uhusiano sana na watu wa Rumi hao.
he said, Matthew is very close to the Roman people.
Na sisi tunapenda tupige ile Rumi vizuri vizuri.
And we want to fight this Roman very well.
Kwa hiyo inawezekana huyu atatosha secret.
So we know that this person is going to give all the secrets.
Kwa hiyo walikuwa hawako sawa.
They never be in a unit.
Lakini kwa ajili ya Kristo wote wako katika 12 mitume wa Bwana.
But because of Christ, they find themselves in a unit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tuwe na umoja watumishi wa Mungu.
Let us have a unit servant of the Lord.
Tuwe na umoja watumishi wa Mungu.
Let us have a unit servant of the Lord.
Tuone historia pia ya Haruni.
Let us see the
Musa, Haruni na Huri.
Moses, Aaron, and then Huri.
Na Huri. Aha. Walikuwa wanapigana pale Refidimu.
They were fighting in a Rephidim.
Aha. Wanapigana vita kabisa.
They were fighting a battle, a war.
Sasa Musa yuko pale.
And then Moses was there.
Akipandisha mikono juu, wanashinda.
When he lifted up his hands, they will have a victory.
Akishusha, Joshua anapigwa kule.
When he fails to put his hands up, Joshua will be getting beaten.
Kwa ajili ya umoja.
Because of a unit.
Kwa sababu ya umoja.
Because of a unit.
Haruni, kuhani.
Aaron,
Kuhani Haruni.
The priest Aaron, and then Huri, they went.
Na Huri. Wakaenda. Kamwambia mzee hakuna hata cha kuikalia.
There's a They put a rock.
Akawekwa kwenye jiwe. Akakaa kwenye jiwe.
They put a rock for him.
Lakini still mikono.
But still the hands was just low.
Mikono yake juu.
His hands can't go high.
Alikuwa inarepresent neno la Mungu.
His hands higher was presenting the word of God.
Sasa jiulize, huyu ambaye ameweka hivi na maneno ya Mungu.
Imagine the one who's putting like this and it has the word of God.
Anashindwa je?
How did he become a victor?
Filosofia ya mwanadamu.
The philosophy of a human being.
Anashindwa je akipandisha mikono juu?
When he lifts up his hands, he's becoming a victor.
Kuna neno la Bwana huku. Anawina.
He's winning.
Lakini Haruni wakasema okay.
But Aaron, this person have to sit this side and this person this side.
Huyu akae huku. Na Huri akae huku. Bila umoja wa Huri na
Without a unit of Aaron and a Huri,
Huri na Haruni, Waisraeli wangefanyaje jamani? Na Waamaleki si wangewaua?
how Israelites could be do? They were supposed to be killed.
Wasingewaua?
They were supposed to be killed.
Tuwe na umoja watu wa Mungu.
Let us have a unit.
Imagine tu Huri, juu Huri ndo alikuwa kimwilimwili sana hivi.
Imagine yourself. Huri was just a flesh one.
Na Haruni, Haruni kuhani kabisa.
And Aaron, he was a priest.
Tuone kwanza Haruni alikuwa ana represent nani?
Let's see who Aaron was present.
Haruni alikuwa anawakilisha uongozi na mamlaka ya kiroho.
Aaron was presenting the leader of a spiritual life too.
Yes. Anawakilisha uongozi na mamlaka ya kiroho.
And he was presenting the leader and a spiritual stuff.
Na Haruni alikuwa ni mtia moyo tu.
Aaron was the one giving people hope. Huri.
Huri alikuwa yuko pale tu kwa ajili ya kutia moyo.
Huri. He was just there to give them a hope. We can do
Ministry of help. Iko pale kusaidia.
To help them.
Mfano ulioko hapa unatusaidia kwamba hutaweza peke yako.
The example that is here, it's telling us you cannot do by yourself.
Tuwe na umoja watu wa Mungu.
We have to have a unit, people of God.
Tuseme kwamba Huri angejitoa.
Let's say do like Huri left.
Je, Haruni angekamata mikono yote mbili hivi.
Aaron was able to put his hands up.
Na yeye angeshinda.
He's supposed to be felt to.
Kwa hiyo tuwe na umoja watu wa Mungu.
Let us have a unit, people of God.
Kutoka 17:8 hadi 13.
Exodus 17, 8, 13.
Kutoka 17.
Exodus 17.
Dada Priscilla yuko humu?
Sister Priscilla, she's here.
Huko unajificha kule. Kutoka 17:8 hadi 13. Karibu. Mike tafadhali.
Tutasoma kwa jina la Yesu Kutoka 17, tutaanzia mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, chukueni watu kutoka ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Akapigana na Waamaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli ilishinda. Na aliposhusha mkono wake, Amaleki alishinda. Lakini mikono ya Musa ikawa mizito. Basi akatwaa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Na Yoshua akaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ndiyo habari ambayo tumetoka kuiona hapa sasa hivi.
This is the story that we come to see.
Umoja.
The unit.
Huri angesema sitaenda.
Hur can say, I'm not going.
Au Haruni angesema sitaenda.
Or Aaron says, I'm not going.
Je, Israeli ingekuwepo jamaa?
The Israelites could be.
Amaleki ingewamaliza.
The Amalek could finish them.
Tuwe na umoja, watumishi wa Mungu.
Let us have a unit, people of God.
Umoja wetu tusiutamke.
Our unit, let us not just speak it.
Tukitamka, tuko mu envelope.
If we speak, We are in envelope.
Lakini watu waone umoja wetu kwenye macho,
But people have to see our unit in their eyes.
Waone, watuone tu jinsi tulivyo pamoja tena kwa umoja.
They just need to see the way we are in a unit.
Wamtukuze nani?
So they can glorify.
Wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Glorify God. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa ajili ya umoja pia.
Because of a unit again,
Habari ya Euodia na Sintike.
Euodia and Syntyche,
Hao walikuwa wamama wawili
they're two mothers
ambao walitumika sana na Paulo katika kazi ya Mungu.
They work with the Paul and God is field.
Walitumika na Paulo kwa uaminifu mkubwa sana.
They work with Paul very faithfully.
Paulo alikuwa hayupo.
Paul wasn't there.
Akasikia taarifa zao.
And he heard the news.
Akasikia taarifa zao.
He heard the story.
Ukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12.
If you read the Philippians 4:12,
Anza pili, 4:2.
Start 4:2,
Utaona habari hizi za Euodia na Sintike.
you find these two amazing mothers.
Walishindania injili kwa pamoja pamoja na Paulo.
They fight along with Paul,
Lakini walikuwa na kasoro.
But they had one problem.
Hawakuwa na nia moja.
They did not have a unit.
Umoja.
The unit.
Kila mtu kiburi pembeni yake.
Everyone was boasting themselves on their side.
Kila mtu kujisifu.
Everyone was prouding themselves.
Bwana Yesu asifiwe wamama.
Praise the Lord, the mothers.
Sema haijaanza leo.
It's not starting today.
Sema haijaanza leo.
It didn't start today. It didn't start today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Haijaanza leo.
It did not start today.
Euodia na Sintike.
Euodia and Syntyche.
Lakini kuna nafasi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
There is another chance again.
Utasoma habari hizo katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 2.
You can read in Philippians 4:2.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tazama ilivyo vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
Look how it's better how beloved can be in a unit.
Watu waone ule umoja wetu.
So people can see our unit.
Tusiseme.
Let us not just speak it.
Nakupenda.
Say, I love you.
Takutembelea.
I'll come to your house.
Ya, nilikosa kuja hivi, nilikuwa busy.
I did not come because I was busy.
Hatuna haja ya kusema nilikuwa busy.
We don't need to say that we were busy.
Action zitumike.
That just the action need to work.
Ili watenda mabaya kule nje waone umoja wetu.
So the bad people outside, so they can see our unit.
Wamtukuze nani?
So they can glorify Glorify God.
Wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tutafanyaje sasa ili tuwe barua nzuri?
How can we do to become a good letter?
Tufanyeje sasa? Ulituambia sisi tunaonekana na watu wote.
How can we do? You tell us we need to be looked by everyone.
Kila mtu anatusoma.
Everyone is seeing us.
Na tunasomwa kweli kweli.
And we've been reading truly.
Na sisi tunasomana kweli kweli.
And as we've been reading each other truly, How could we do so we can be a good example or a good letter?
Sasa tutafanyaje ili tuwe barua nzuri? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Petro wa kwanza
First Peter
sura ya 2
2
mstari wa 12.
12. Verse 12.
Petro wa kwanza
First Peter
sura ya pili
chapter 2 verse 12.
mstari wa 12. Aliye tayari atusomee. Karibu Priscilla.
Please read for us.
Tutasoma Petro wa pili sura ya pili, tutasoma Petro
Petro wa kwanza.
First Peter.
wa kwanza sura ya pili mstari wa 12 inasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kuzaliwa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Jibu ni tuwe na mwenendo mzuri.
The answer is let's just have a good working, good looking.
Ili wale watenda mabaya wale
So those bad people,
wayatazame tu matendo yetu.
they just need to look our act.
Hawana haja uambie.
They don't need to be tell them.
Hawana haja ya wewe kujitetea kwao.
They don't need to defend yourself to them.
Hawana haja ya wewe uambie kwamba mimi ni mtu mzuri, nasaidianaka sana, natembeleanaka sana,
They don't need for you to tell them, I'm a good person. I helping a lot of people. I visit a lot of people.
nafanya mambo makubwa sana.
I do so many big things.
Usinione hivi.
Don't just see me like this.
Hapana, hawana haja ya hivyo watenda mabaya.
No, they don't need that. They don't need that.
Waangalie tu matendo yetu mazuri.
They just need the sight, just to see our acts.
Wakiona matendo yetu sisi mazuri,
If they see our good deed,
watamtukuza Mungu aliye mbinguni.
they will be glorifying God.
Utaleta mwingine kwa Yesu
You bring another person to Christ.
endapo kwamba matendo yako na mwenendo wako unaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
If your good deed and in your act and the way you walk is going accordingly to God's willing.
Chunguza sana unavyoongea.
Watch yourself the way you speak.
Tunaua wengine kwa matamshi tu ya kutamka.
We are killing others just by the way we speak.
Tunahukumu kwa kutamka.
We are judging others by speaking.
Elewa kwamba unavyotamka ndivyo unavyotamkiwa.
They understand that the way you are speaking, that's how they're speaking for you too.
Lakini sana jiangalie unaenendaje na Mungu wako.
But just watch carefully how you are working with your action.
Usiwe kama Yona.
Don't be like Jonas.
Ule sielewanake naye kwanza.
I don't get along with that person.
Mimi najua Mungu tu.
I know God.
Mungu alivyosema atawaumiza.
The way God says he's going to destroy them, he's going to destroy them.
Mungu sio wa vile.
God is not the way you think.
Mawazo yake na yako hayako sawa.
Your thought and God's thought is totally different.
Ni tofauti.
It's different.
Usihukumu usije ukahukumiwa.
Don't judge so you won't be judged too.
Matendo yetu na mwenendo wetu viongee.
Our act and our action have to speak.
Tusitamke.
Let us not speak.
Tusiende ku media.
Let us not go to the media.
Tusiambie mtu yeyote yule.
Let us not tell anybody.
Macho tu yataona.
Just the sight by looking.
Macho tu yataona.
Just eyes by looking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tupendane sisi kwa sisi.
Let us love each other, one another.
Maana ni ahadi kutoka kwa Mungu.
That's the promise coming from the Lord.
Kujitoa kwa kitu au kwa mtu bila kuhesabu mabaya.
For someone giving himself without looking the bad deed.
Mungu angeangalia maovu yetu.
If God could look our wrongly,
Angeangalia maovu yako na yangu.
if could look our sinner, you and I work where we will be.
Mimi na wewe tungekuwa wapi? Mimi na wewe tungekuwa wapi?
Where will we be, you and I?
Hakuna mkamilifu hapa chini ya jua.
There is not any faithful person here on earth.
Bali kuna nafasi nyingine tena ndani ya maisha yako.
But there is another chance in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Musa kabla ya kuokoka,
Moses, before being saved,
mnajua kama alivunja amri 10 za Mungu kwa hasira, lakini alipewa nafasi nyingine tena.
you know that he broke the 10 Commandments with angriness. But he had another second chance.
Haujafanya mabaya sana kivile,
You have not do bad exactly.
muda upo wa wewe kurekebisha.
There's still a chance for you to fix.
Simama kwa zamu yako,
Stand on your step.
usihukumu, usije ukahukumiwe.
Don't judge, so you won't be judged.
Tumeona habari za mtazamo.
We see the news, the story of a sight.
Nabii wa Mungu Samueli
The prophet of God, Samuel, just looking Eliab.
kuona Eliabu tu, oh, Bwana yuko mahali hapa.
Oh, Lord is here.
Wi-Fi sio huyo.
Wi-Fi. It's not him.
Mtazamo.
The sight, looking.
Bado kuna nafasi nyingine tena.
There is still another second chance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Nuhu alivyokunywa pombe,
Noah, when he was drunk,
tunajua alichokifanya kwa binti yake.
we know what he did on his daughter.
Bali kuna nafasi nyingine tena.
There is another second chance.
Una nafasi nyingine tena ndani ya maisha yako.
There is another second chance in your life.
Paulo huyu tunayemsoma hapa.
Paul, the one we are reading him right now.
Yeye na Marko.
Him and Marco.
Marko unaenda njia yako, mimi naenda njia yangu.
Marco, go your way and I'll go my way.
Hapa Paulo, wewe si ndio tunasoma hapa sasa hivi.
Paul, we are the one we are reading right now.
Muwe na nia njema kati ya mataifa.
Just be together in a Don't fight yourself.
Msiwe na magombano. Msifanye hivi.
Don't do this.
Wewe na Marko tena, wewe njia yako na wewe njia yako.
You and Marco Your way and him his way.
Bado kuna nafasi nyingine tena katika maisha ya Mungu.
There is still another second chance in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Abrahamu ambaye ni baba yetu wa imani.
Ibrahim, our faith father.
Tunajua alichokifanya na mjakazi wake.
We know what he did with his servant.
Mungu alimwambia nenda Kanaani.
God tell him, go to Canaan.
Yeye akageuka.
He changed his routes.
Akaenda yake Misri.
He went to Misri, Egypt.
Mungu alikwambia uende Kanaani.
God told you to go to Canaan.
Wewe unaendaje huko Misri?
How do you go ended up going to Egypt?
Bado kuna nafasi nyingine tena.
There's still another second chance.
Ninaleta mifano hii uone kama haujakosea sana kivile.
I'm bringing these examples so you can see that you have not done anything bad.
Siko hapa kukuambia kesho utaenda motoni, hapana.
I'm not here to tell you tomorrow you are going to hell.
Utaambiwa na wengine.
You'll be told by others.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the name of the Lord.
Neema iko hapa kwa ajili yetu.
The grace is here for us.
Sio neema Masuku. Sio neema Masuku.
It's not Neema Masuku.
Neema iko kwetu.
The grace is on us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neema ya Mungu bado ipo.
The grace of God is still.
Ndiyo maana Agano Jipya Yesu alikuja.
That's why Jesus came on a New Testament and to open the area.
Fungula ile pazia ile, hakuna vya sheria sheria.
There's no laws.
Hakuna kuandika tena kumajiwe.
There's no any stuff to write on a rock.
Tunaandika hapa.
We are writing in the heart.
Tunaandika hapa.
We are writing in our hearts.
Mioyoni mwetu.
Inside of our heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Wewe uliye na roho hii ya Yona, shindwa kwa jina la Yesu.
You, the one has a heart of Jonas, fell in the name of Jesus.
Wale unayowafikiria kwamba ni watenda mabaya, waisha tubu.
The one you are thinking they are bad, they have done bad deed, they already repent.
Wewe tengeneza ya kwako,
You have to fix your own
kwa sababu uko wazi.
because you are wide open.
Unasomwa na watu wote na unatazamwa pia na watu wote.
You are being reading by everybody and you are being looking by everybody.
Mtazamo.
Your sight.
Umoja wetu ujiongelee wenyewe, sio kutamka.
Our unit. Our unit have to speak, not just speak. You have to show, not speaking.
Tuonyeshe umoja.
Let us show the unit.
Mitume walikuwa pamoja kwa umoja.
The apostle was together in a unit.
Wakafanya vitu vyote shirika.
And they did everything in a unit.
Sasa hivi ushirika kati ya Wakristo
Now, the unit among Christians
na wale ambao sio Wakristo ukoje?
and those who are not Christian, how's that relationship look?
Au ushirika wa Wakristo kwa Wakristo
Oh, the unit of a Christian to Christian, how's that relation look?
ukoje? Ushirika wako na mimi
Your relation, your unit, you and I, how's that look?
ukoje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bado kuna nafasi nyingine tena.
We still have a second chance again.
Nilikuambia Abrahamu alichokifanya. Baba yetu wa imani.
I told you about Abraham, our faith father.
Baba yetu wa imani.
Our faith father.
Tunaona jinsi alivyo, alivyofanya, lakini nafasi nyingine tena ipo.
We see the way he acts. The way he acts. But there was another second chance.
Paulo, Marko,
Paul, Marco,
unaenda hii njia na mimi naenda hii.
you go your way, I'm going my way. Why this?
Paulo,
Hey, Paul,
nafasi nyingine tena.
There is another second chance.
Je, unahitaji nafasi nyingine tena ndani ya maisha yako
Do you need another second chance in your life?
ili kwamba matendo yako yaongee,
So that way your act can speak,
mwenendo wako uongee?
Your behavior can speak.
Je, unahitaji nafasi nyingine tena siku ya leo?
Do you need another second chance today?
Mungu ni wetu sote,
God is for everybody.
ni wote wa wenye mwili.
It's God for all human beings.
Wewe ukisema ni wangu peke yangu, sio wa kwako peke yako, ni wetu sisi wote.
If you say it's mine, it's not for only you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It's for everybody.
Mimi ni barua,
I am a letter.
wewe ni barua ya Kristo ambayo haiko mu envelope.
You are the letter. That letter is not in envelope.
Ikiwa kwenye envelope haitasomwa.
If that letter is inside of envelope, That letter won't be read.
Na hii ni barua ya kifikra za binadamu.
And then this is the letter of a human being.
Jua unasomwa na unatazamwa na watu wote.
Know that you have been looking, and everybody are looking at you.
Kila sehemu unapopita, kila sehemu unayoiendea, unasomwa
Everywhere that you are going, everywhere that you are going, you've been reading
na watu wote.
with everybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Mungu ni wa rehema sana.
God is God of forgiveness.
Yona alijua vile
Jonas knew that.
kama yeye ni mwingi wa rehema,
He knew that God is quickly to forgive and is quickly to not be mad.
ni mwepesi wa hasira. Lakini Mungu alivyosamehe tena, tena anamwambia Mungu nikufe tu.
When God forgives, and he told God, let me just die.
Utakufa tu.
And you die only.
Ngoja tu, time haijafika.
You just wait. Time is having not reached.
Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yetu yaangaze.
Our act need to be,
Matendo yetu yaangazie wale watenda mabaya.
our acts have to be showing out there.
Watuone tu na wamtukuze Mungu.
They have to see us so they can glorify God.
Maneno ya Mungu ni matamu sana, ni kama niendelee endelee.
The word of God is very real sweet.
Bwana Yesu asifiwe sana. Funika kichwa chako.
Put your head down.
Examen de conscience.
Just examine yourself.
Kila mmoja wetu aangalie anavyoenenda na Mungu.
Everyone have to look the way you are working with God.
Jiangalie na mimi nijiangalie.
You have to look yourself and I have to look at myself.
Dakika moja tu.
Just 1 minute.
Swali ujiulize, je, mimi ni barua?
Question you have to ask yourself, am I the letter?
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze maisha yangu, chunguza,
Baba, Yahweh, Baba, Baba, Yahweh, chunguza Baba,
unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze kuongea kwangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze mtazamo wangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze matendo yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze mwenendo wangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.
kuomba Baba, Yahweh, chunguza Baba, Baba, Yahweh, chunguza Yahweh, Yahweh, Shama, Bwana Yesu, Baba, Yahweh, chunguza Jehova, unichunguze Baba, Bwana Yesu, kuomba Baba, Yahweh, chunguza Baba, Baba, Baba yo, ninakuomba Baba,
Tafakari maisha yako.
Meditating your life.
Angalia kutazama kwako.
Look the way you are looking.
Angalia mtazamo wako unavyotazama wengine.
Look the way you are looking at others.
Sisi ni barua ya Kristo.
We are the letter of Christ.
Tusizuie watu kuja kwa Yesu,
Let us not stop other people coming to Christ.
bali sisi tuwe vilalo vya kuleta wengine kwa Yesu.
But let us be a bridge of bringing other people to Christ.
Priscilla, paza sauti.
Mama Priscilla, you can raise your voice.
Asante Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa neema na fadhili zako. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye tena Baba umetupa kibali cha kusikia maneno yako ya thamani tena katika maisha yetu. Maneno yale ambayo neno lako linasema umewaficha wakuu, lakini ukawafunulia wale walio wadogo. Nasi Mungu tunasema asante kwa kuwa Mungu tena umefunua maneno ya thamani katika maisha yetu. Kwa sababu Baba tunaamini kuwa hatuwezi kusema kuwa tunakupenda na tutashindwa kufanya yale ambayo unatuambia kufanya. Yesu Kristo, tunajua kuwa sisi ni chumvi ya ulimwengu.
Tunajua kuwa sisi ni taa ya ulimwengu, hatuwezi kuficha hilo. Wanadamu wanatazama watu wale ambao wanatangaza jina lako, wanaangalia mienendo yao, nasi hatuwezi kuficha hilo. Hata Petro alipojaribu kuficha kuwa hakujui, ilishindikana kwa sababu aliyekuwa na Roho wako hawezi kujificha. Oh Yesu Kristo uliye hai, jioni ya leo Mungu tunatamani, tuna shauku Mungu kuishi maisha yale ambayo tunayasema kwa kinywa chetu kila siku. Baba, yale tunayoyasema yasiishie kwa kinywa tu, lakini yakadhihirike katika matendo, maana imani pasipo matendo imekufa. Yesu Kristo, tusaidie vijana wa leo. Baba yetu, utupe Mungu thamani ya kujua thamani iliyo katika wokovu wako, kama vile ulivyompa kujua Yusufu, kama alikuwa na utajiri mkubwa, alijua kuwa alichokuwa nacho ndani yake kilikuwa kikubwa kushinda ufalme uliokuwa umemzunguka wakati ule. Jehova, nasi pia Mungu tunaomba utupe thamani, utupe kibali cha kujua thamani ya kile tulichobeba katika maisha, kuwa ni zaidi ya vile tunavyoviona. Kama vijana tujue kuwa ni zaidi ya vile tunavyoviona, vile vilivyo katika maisha yetu, maana wokovu wako Jehova ndio unatufanya kuwa salama. Wokovu wako ndio safina yetu Jehova. Katika nchi hizi hatuwezi kuokoka pasipo wokovu wako. Mungu, tupe neema ya kudumu katika wokovu wako. Yesu Kristo uliye hai, tupe shauku, tupe shauku Jehova ya kuwa kama mtumishi wako Zakayo pale wokovu ulivyofika katika maisha yake, alikuwa na shauku ya kuonyesha kuwa watu wote amebadilika, maana wokovu umefika katika maisha yake. Nasi Mungu tupe shauku hiyo, watu waone kuwa tumebadilika, maisha yetu ya zamani yasiwe kama ya leo. Tunaposema jina lako lisitukanwe Mungu, lakini Baba watu waje kwetu kwa sababu wataona mabadiliko katikati yetu. Haleluya. Baba, tupe upendo. Hatuwezi kufanya lolote pasipo Roho wako, maana hutufundisha, hutuonyesha linalotupasa kutenda. Jehova, tunaomba neema katikati yetu, tunaomba Roho wako atuongoze kila siku. Jehova, yale tunayoyasema yasiishie hapa, maana itakuwa kilio kikubwa siku ambayo tutalitangaza miaka na miaka jina lako, na mwisho tuwe watu wale ambao hawakuwahi hata kujua jina lako. Tuwe pamoja na wale watu ambao hawakuwahi kusikia neno lako. Yesu, tupe kibali cha kujua thamani ya wokovu wako ili maisha yetu yabadilike. Tunasema asante kwa sababu utatutendea hayo kwa huruma zako na kwa upendo wako. Tunaomba ni katika uweza wa jina lako Yesu Kristo uliye hai.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze maisha yangu.
Chunguza Baba, nichunguze Bwana Yesu, kuomba Baba.
Unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze mwenendo wangu.
Yawe chunguza Baba, chunguze Baba Yesu, ninakuomba Baba.
Tusimame, tusimame.
Let us stand, please.
Tusimame sisi wote tafadhali, tufunge ibada yetu.
Please, let's stand so we can close our service.
Tusimame sisi wote. Bwana wabariki vijana wetu.
May God bless you, our youth.
Ya, na ningalipenda tu nitoe tangazo.
I want to give a quick announcement.
Mama Faila ana mgonjwa pale hospitali,
Mama Fahila, she has a sick person at the hospital,
ni pale Colfax University, yeah, University Hospital, na eko chumba 1159.
University Hospital.
Na pia kuna yule kijana Makala, ye naye alipoteza watu watatu ghafla.
And also our brother Makala, she have lost 3 people in a quick.
Kwa hiyo leo ndio mwisho wa msiba.
Today is the end of Matanga.
Watasambaza pale, nafikiri wataanza saa 11 au saa 12.
They will start at 5 or 6 p.m.
Ukifika pale utakuwa umefanya hatua nzuri sana.
If you get there, you'll be a good deed.
Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, tunashukuru kwa neno la uzima. Uendelee kubariki vijana wetu. Bwana Yesu, kwa kweli tunashukuru kwa kazi wanaofanya kwa ajili ya utukufu wako. Angalia Bwana hatua ya maisha yao ya kiroho. Tunashukuru Bwana kujitoa kwao. Uendelee kuwabariki. Ona neno la uzima lililotoka Bwana kinywani mwao. Bwana Yesu, ni neno lenye linatutia moyo. Shughuli zao za nyimbo, shughuli zao Bwana kwa ajili ya activité ya kanisa hii, Bwana uendelee kuwabariki. Bwana uendelee kuwabariki. Bariki kanisa nzima, bariki wababa waliopo hapa na wamama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba baraka zao ziwe juu yao, baraka zako ziwe juu ya watu wako. Bariki kazi ya mikono yao, bariki sadaka yao, bariki Bwana jinsi wanavyokaa kwenye magoti kwa ajili ya kuinua ufalme wako. Bwana, tuseme nini? Sifa na utukufu ikurudilie wewe. Bwana Yesu, tunaweka hata wadhaifu wa miili katika jina la Yesu. Ee Mungu, waponye wagonjwa, waponye walio mahospitalini, waponye.